Wakati kijana alipokuwa anamsaidia baba yake kulima shamba, ghafla wakachimba rundo la dhahabu ardhini. Ilionekana kama kila mara kijana alipofanya kazi kwa bidii, familia yao ilipata bahati kubwa. Hata alipokuwa anakata kuni, pesa zilikuwa zinaanguka kutoka angani. Na alipowalisha kuku chakula cha kawaida tu, mayai yao yalibadilika na kuwa lulu za thamani kubwa. Familia nzima ilishangaa sana walipoona hayo. Hatimaye wakagundua kitu. Labda kadri kijana anavyofanya kazi kwa bidii, ndivyo familia yao inavyopata utajiri zaidi. Hivyo, kwa miaka 18 mfululizo, waliendelea kumfanya kijana afanye kazi bila kupumzika. Kadri muda ulivyopita, familia ikawa tajiri sana. Kwa siri, hata wazazi wake waliweza kuanzisha kampuni kubwa. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kijana huyo alikuwa bado anaamini familia yake ni maskini. Kila siku alikuwa anakimbilia kufanya kazi za nyumbani ili kuwasaidia wazazi wake. Siku moja, ili kuboresha hali ya familia, kijana akaamua kwenda mjini kufanya kazi ili kuwalipa wazazi wake kwa juhudi zao. Mara tu alipofika mjini, akapata kazi ya kubeba mizigo. Cha kushangaza, hisa za kampuni ya wazazi wake zilipanda mara 20. Bibi yake alihisi kuwa mjukuu wake labda anateseka sana huko nje, lakini baba yake akasema, hii ni kumjenga tabia, tunataka awe mrithi anayestahili. Siku moja, kijana kwa bahati mbaya akaingia kwenye sherehe ya kuchagua mchumba ya binti wa mmiliki wa hoteli. Binti huyo hakutaka kabisa kuolewa kwa mpango wa wazazi wake, hivyo akadanganya na kusema kuwa kijana huyo ni mchumba wake. Hatimaye wawili hao wakaishia kuoana, lakini wazazi wa msichana walimdharau sana kijana huyo, hivyo wakampa kipindi cha majaribio ya miezi 2. Katika kipindi hicho, kijana alifanya kazi kwa bidii sana hotelini, na wakati huo huo faida ya kampuni ya wazazi wake iliongezeka mara 20 tena. Mama yake alikuwa na wasiwasi sana akifikiri mwanaye labda anateseka huko nje. Bibi pia akasema, twende tukamwone tujue anafanya kazi wapi. Wazazi wa msichana taratibu walianza kubadilisha mawazo yao walipoona jinsi kijana huyo anavyofanya kazi kwa bidii. Lakini ghafla mwanaume aliyekuwa mchumba wa awali wa msichana akafika. Kwa sababu alikuwa mtoto wa tajiri mkubwa, akaanza kudharau kijana huyo. Akamwamuru, osha gari langu. Kijana alipokuwa anaosha gari, tajiri huyo alituma watu waje kumletea matatizo makusudi. Kisha akamcheka, akimuita maskini wa kijijini. Lakini wakati huo, gari la kifahari sana likasimama mbele ya hoteli. Ndani yake walikuwa wazazi wa kijana huyo. Walipoona watu wakimcheka mwanao, waliamua kumwambia ukweli wote, na wakaapa hawatomruhusu ateseke tena hata kidogo. Kama umeipenda video hii na ungependa kuona video nyingi zaidi kama hizi, hakikisha una follow ukurasa wetu wa ThomStats. Usisahau kulike, share na kucomment ili watu wengine pia wapate kufurahia maudhui kama haya. Asante sana kwa kutazama na karibu tena kwenye ThomStats, mahali mahadithi kali za filamu na simulizi zinazosisimua.